Fahamu tu Kristo. Kama unataka manjonjo hapa ya upako, nilianzisha hapa sasa hivi mimi. Kwa sababu ninaweza. Unapokuwa na ufahamu juu ya Mungu, juu ya pendo lake lilivyo kwako, ukifahamu unavyopendwa. Jana nimetolea mifano mingi jamani. Sisi ni kama watoto wapendwao. Kwa hiyo walokole wamekuwa watoto tu siku zote za maisha yao. Inaitwa kanisa la kulia. Sikatai kulia, sikalia tu. Kama kuna sababu ya kulia, lia tu. Nalia. Mimi najua kulia, nilikuwa naliaga bwana. Lakini baada ya kufahamu, kumbe mimi kwa Bwana niko hivi ya kulia sasa. Sorry. Tunalia nini? Kulia ni kuzuri kama mchungaji alivyosema jana kwamba unapolia mpaka unajisikia kwa kweli. Haleluya. Asante Yesu. Na hiyo ni kujibembeleza mwenyewe tu. Wewe jaribu kumwacha mtoto kitandani peke yake. Aliye arusha miguu, wewe acha tu, potezea tu. Atalia dakika 5 hazitafika. Hana nguvu, hana mapafu hayo. Analia baadaye anaanza kujibembeleza. Umefika wapi rafiki? Sababu watoto wanalia alafu anategea. Anakuja. Alafu anasikiliza. Yaani yule ni mtoto mwili tu, sio yeye nafsi. Nafsi ile iko vizuri. Yule ni mtu kabisa pale. Akisikia kishindo pa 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 ananyamaza. Ukitulia hapo na yeye anasikiliza. Hakuna tena. Alafu anasikiliza kwanza. Ile ni nafsi kamili. Ni mwili tu ndio mtoto. Mwili ndio haujui kitu, lakini roho ile nafsi inafahamu yote. Kwa na walokole nao wanalia, baba, baba, oh, robo shatatampose yo. Alafu wanajibembeleza wenyewe, asante Bwana, maana umenisikia Baba, umenisikia, umenisikia, umenisikia. Asante, asante Baba, asante, asante, asante. Anachukua leso yake sasa, anajifuta hapo, anajifuta. Amemaliza kujibembeleza. Alafu baadaye anamwambia, kweli Mungu yuko hapa? Hapana. Unastahili Baba. Milele yote. Ni milele yote. Si uwe na imani basi. Kwa sababu Mungu wetu yuko pamoja nasi kwa njia ya imani, sio kwa kuona. Mtoto yule angalau sasa yeye anakuzidi kwa sababu hajaona. Sisi hatutakiwi kuona. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi wapi? Kwa imani. Naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Anasema yeye hayuko miongoni mwa wale wasitao, bali yuko pamoja na wale ambao wana imani hata ya kuweza kuokoa roho za watu wengine. Halo. Piga hatua katika kuelewa, piga hatua. Hebu soma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na 17 hivi. 17 ndio inazungumza habari za imani pale, lakini sio imani tu. Ni imani hadi imani. Maandiko mengi yanasema hivyo. Warumi 1 mstari wa 16. Warumi 1:16.
Kwa maana Sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Kwa maana Siwezi kuona aibu juu ya Injili. Ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu Kwa kila aminiye, ndio na kwa Myunani pia.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yetu, ndani yake, inadhihirishwa ndani yake,
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake au ndani yetu, sawa tu, ndani ya Kristo, na Kristo yumo ndani yetu. Twende
toka imani hata imani
toka imani hata nini jamani?
ya imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki. Hivi haki inapatikanaje? Hivi mwenye haki ni nani? Hebu soma Warumi sura ile ya 10 mstari wa 10. Nataka nimjue mtu mwenye haki. Mara nyingine sina haki au mara nyingine hauna haki. Nataka tujue mtu mwenye haki anayetakiwa kuishi kwa imani. Hivi mwenye haki yukoje? Warumi 10 mstari wa 10.
Warumi 10:10.
Ndio.
Kwa maana
Kwa maana
kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
kwa moyo mtu huamini. Inatosha. Yaani unapokuwa umeamini moyoni mwako tayari umepata nini sasa?
Haki.
Iko hivyo. Kwani mpaka uone, mpaka ukapewa kitambaa cha upako ndio uamini? Mpaka chumvi tena mafuta? Sini kwa moyo mtu huamini hata anapata nini? Hata kupata haki. Yaani kwa imani ulio nayo wewe ni mwenye haki. Sio kwa sababu umefanya kitu fulani ama unatakiwa kufanya kitu fulani, bali kwa imani tu wewe ni mwenye haki. Kama ni makosa, Yesu amefanyika badala ya makosa yako. Yaani yeye ni mwenye makosa yako. Hey. Yaani kama ni udhaifu ulio nao, Yesu amefanyika kuwa yani ni badala ya huo udhaifu. Kama ni uchafu wowote, unyonge wowote, Yesu ni badala. Wewe hauko hivyo. Kitabu cha Isaya sura ile ya 53. Ni imani hadi imani. Maandiko mengine yanasema utukufu hadi utukufu. Si upige hatua, si ukue. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaimbaga tukue, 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 tukue,
Isaya 53
tukue na kuongezeka imani.
mstari.
Niliupenda wimbo wa zamani sana. Isaya 53 mstari, tuanze na mstari wa pili.
Maana
Maana alikuwa
alikuwa mbele zake kama mche mwororo
huyu Yesu kama mche wa mti mororo laini,
na kama mzizi katika nchi kavu.
na kama mzizi katika nchi kavu. Unajua hiyo nchi kavu ni mimi na wewe, sisi ndio nchi kavu.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Yeye hana umbo wala uzuri, ndiyo hana uzuri hata tumtamani.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko,
Alizalauliwa na kukataliwa na watu. Ni mtu wa huzuni nyingi Yesu, anayejua kusikitikia watu,
na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao.
na kama mtu ambaye watu wanamficha nyuso zao. Yani ni mtu ambaye hafai kutazama, watu wakimwona wanaangalia kwingine. Twende.
Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Alizalauliwa wala yani hakuhesabiwa kuwa kitu. Twende.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Hakika halo, ameyachukua masikitiko yetu. Twende.
amejitwika huzuni zetu.
Amejitwika huzuni zetu, lakini
Lakini tulimdhania ya kuwa
tulimdhania kuwa
amepigwa na Mungu na kuteswa.
amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake.
tumepona.
Inatosha pastor. Hivi Yesu afanye nini watu wamuishi? Yaani katika madhaifu yoyote na hali zozote ambazo si nzuri katika maisha yako, Yesu amefanyika badala ya hayo. Wewe unayedharauliwa, Yesu amedharauliwa kwa ajili yako. Jikubali basi, jikubali. Hili ndilo pendo la Mungu hasa. Yesu amefanyika hivi kuonyesha upendo wake kwako, kuonyesha upendo wake kwetu. Yesu amefanyika hivyo. Tunachotakiwa ni kuwa na ufahamu tu, tuelewe kazi ya Yesu kwetu, pendo lake kwetu ni hilo, kwamba sisi ni watu wa thamani sana.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo.
Alivyo.
Ukijiona haustahili, wewe unadhani Mungu atakwambia unastahili? Sio mwenyewe, sio wewe mwenyewe anajikataa. Yesu ndiye aliyekosa kustahili kwa ajili yako, kwa ajili yako. Yeye amefanyika duni ya wote. Hello. Ili sisi tufanyike hekima ya Mungu. Tufanyike nini? Hekima ya Mungu. Amefanyika duni kuliko walio duni, ili sisi walimwengu wa mataifa yote tuwe haki ya Mungu na hekima ya Mungu. Yaani Mungu anapokutazama anakuona unafaa sana, ila anashangaa tu jinsi unavyojikataa, namna usivyojikubali. Wewe unaona tu kushindwa, unaona haustahili, wewe unaona tu makosa. Yaani unaona kwamba wewe umekosea, ati kila siku wewe umekosea. Kwa taarifa yako, nafuu kama ungelijua uendelee kukosea, na Yesu bado hataona kosa hata hili, kwa sababu hawezi kusema uongo. Yeye alidereti makosa ya ulimwengu wa dhambi zote zilizotangulia kufanywa na zile zitakazofanywa milele, alidereti. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeweza kupanda dhambi kwenye ulimwengu wa kiroho, hasa kwa wale ambao wamefahamu. Haipandwi dhambi katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna dhambi katika ulimwengu wa kumwamini Yesu. Hakuna dhambi, hakuna laana. Kwa wote wanaomwamini Yesu Kristo hawana laana. Hao ni wana, hawashtakiwi na hawahukumiwi. Wewe ni safi. Hivi unadhania kuonekana kuwa wewe ni safi ni kuwa na nini? Hapo ngoja nikupe hii. Chukua matajiri tu watu wa dunia hii, wa matajiri kama vile wasema matajiri kwamba wana majumba, wana magari. Kwa taarifa yako ndugu yangu, hawana furaha na hawana amani. Ndio maana wanahirizi. Ukiamka asubuhi anaicheki kama ipo. Anaicheki, anasema ipo, ipo, ipo. Kulikuwa na kijana mmoja. Kijana tu ametumainia hirizi. Imo kwenye bukuta yake imeshonewa kwa ndani hapo hivi. Kwa hiyo anafanya kazi yake akijua katika hii ndiyo anafanikiwa. Na kweli akawa na magari hivyo na hivyo na hivyo. Sasa siku moja akakagua kwenye bukta, akakuta hirizi hamna. Nakwambia nguvu zilimuishia. Yesu alisema mahala ambapo hazina ya mtu ilipo ndivyo nako na moyo wake. Kwa moyo si ni mtima, si ndio nafsi? Yule kaishiwa nguvu. Na kuanzia hapo ile anajiandaa alikuwa hapa Tanzania, Dar es Salaam. Hirizi aliitoa Kenya. Ile anafikiri sasa aende kwa yule mzee aliyempa. Katokea mdogo wake amekuja. Akamwambia yule mzee ambaye ulishawahi kwa yule aishafariki. Come on. Kuisha habari. Na ikawa kuisha habari kweli. Magari yakaanza kuharibika. Moja likaungua moto tu lenyewe. Tena yeye anaendesha yeye mwenyewe, tena pole pole tu anaenda nyumbani. Amekaribia nyumbani kama hapo na hapo. Anashangaa kwenye bonnet kule moshi. Ile anashuka, gari inalipuka. Kinachoishia hapa yeye ni kukimbia tu kujisalimisha hapo ili kutafuta mchanga, limeshaisha. Kwa hiyo magari yake yakaanza kuisha hivyo hivyo na kila kitu kaanza kuharibika hivyo. Unajua yeye anabaki anafanya anafikiri hivi, jamani jamani jamani. Hirizi yangu, hirizi yangu. Kwa hiyo hirizi hamna na yule aliyekupa hirizi hayupo. Lakini Yesu wetu ameshinda yote na anaishi milele. Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Jamaa mmoja alizungumza katika roho. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Bwana anavyowazunguka wale wamchao. Mlima huo hautatikiswa. Halo, mlima huo ni wewe. Si tu kwamba Bwana anakuzunguka, anakaa ndani yako. Hofu za kuwa kila siku itaka kulala unasema nanyunyiza damu ya Yesu, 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 damu. Huo ni utumwa. Hivi kwa nini umekuwa mtu mzima ndio unaingiwa na mashaka? Ulipokuwa mtoto mdogo, wakati ulikuwa hujui kusema hata damu ya Yesu hiyo, nani alikulinda sasa? Kufika huku tena imekuwaje sasa? Yaani unakuwa halafu akili zinakuishia tena.
Mimi nadhani mtu akikua na akili zinaongezeka. Wewe tangu utoto alikulinda nani hivi? Kufikia mahali hapo, tena unakuta wengine wamefanikiwa na maisha yao vizuri. Anasikia utapeli kule. Hey, kuna wachawi wanaweza kuiba nyota yako ya biashara, ndio maana biashara zako zimekuwa ngumu. Hey, kweli kweli, maneno ni uchawi, na uchawi wa maneno unaondolewa kwa neno la Yesu Kristo, kwenye kweli ya Yesu. Mambo ya kuzindika, unajizindika zindika kila leo unajizindika. Eti maji ya baraka. Ukitaka kuoga lazima ujizime kidogo kwenye beseni. Wanachupa zimetobolewa kwenye mfuniko huko. Kwa hiyo unanyunyiza kwenye kona, chwa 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 chwa, damu ya Yesu, chwa chwa chwa. Hii ni kukosa kumfahamu, kukosa hekima na ufahamu. Wamehubiriwa, wamewaambia unajua majini mengine anaenda bafuni, mengine anaenda chooni, anawaingia watu wakiwa huko. Kwa hiyo watu wanaogopa kufika chooni kwanza. Hivi kabla ya hapo mbona ilikuwa haija kuingia sasa? Kufika chooni kwanza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wanaenda na chupa ya maji kule, maji ya baraka, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Hii ni kukosa tu ufahamu. Ukijisikia umetoka chooni ukajisikia tumbo limekuwa majini haya, toka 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 pepo toka. Hii ni mateso. Majuzi hata mmoja alikuwa ananishuhudia, tulikuwa tunakemea pepo. Nikakemea, nikakemea. Nilipomaliza kukemea nikasikia kitu kimebana hapa. Wakati nahangaika kimebana hapo, wakati naenda nyumbani kimebana. Nikakemea kwa jina la Yesu. Nilikuwa na beseni nikalitoa chini nikakemea. Na wasikilizaka watu ambao hawajajua Yesu hawa. Sema jamani, huu uganga una uchawi huu unaharibu watu sasa hivi tena kwa kasi. Nikakemea, nilipokemea sana kile kitu kikatoka hapa kikashuka tumboni. Halafu nikaenda nikajisaidia. Kwa kile kitu kikatoka. Jamani. Na unakuta watu wanatoa pepo. Wanasema, mchungaji anasema, mliokuwa mlangoni tokeni, tokeni mlangoni, pepo anataka kuchomoka atapitia hapo. Tokeni, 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 tokeni. Pepo chomoka, pitia hapa, chomoka. Chomoka, chomoka. Hizi ni elimu za wapi? Wanaanza kuuliza, we nani? We nani? Mimi Magdalena, Magdalena. Umetoka wapi? Sasa kwa sababu shetani anazungumza kwa kweli, anazungumza uongo shetani jamani. Nimetumwa na shangazi yake, na shangazi yake. Kufanya nini? Tumuue, tumuue. Kwani hiyo ni kweli sasa? Mtu mwingine anauliza mashetani, mmetoka wapi? Tumetoka South Africa. Tumekuja Tanzania, tuko wengi. Tunataka kuwaua Watanzania 10,000. Halafu mchungaji anawaambia, sikilizeni, sikilizeni. Linasogezewa microphone. Sikilizeni, sikilizeni. Simeona hiyo. Msipojitakasa, shetani kutoka kuzimu anataka kuua watu 10,000 Tanzania. Na miongoni mwa hao unaweza ukawa wewe. Naona sasa? Naona sasa? Ni matisho ya uongo. Mwingine alikuwa anakemea, anauliza pepo, we nani? Naitwa nani? Sema, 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 sema. Kwani kumwambia tu atoke jamani? Kwani maswali ya nini kuzungumza na mapepo hapa? Utaka ujue jina lake ukamwandikisha shule huyu pepo? Wewe unataka kujua majina ya mapepo humu? Unataka kufungua darasa la mashetani? Unataka wajue ili iweje? Eti kwa andiko moja tu waliosoma alimuuliza Yesu, alimuuliza yule ambaye ni kichaa yuko mlimani kule anajikatakata na yuko uchi kule. Aliuliza, we nani? Sema mi Legion. Maana yake tuko wengi. Eti hiyo ndio imekuwa kigezo na misingi sasa. We nani? Sasa lingine namwambia naitwa kaka, kaka, kaka. Na bila aibu watu waliopungukiwa akili wanaanza kusema kaka, toka kaka. Kaka toka. Yaani wewe unamfukuza blaza wako tena. Umeataka mwenyewe. Amekuwa kaka. Na akiwa baba aje tena? Wewe naitwa baba, naitwa baba. Na anawafanyia viroja, anawaambia hatutoki mpaka alete vitu vyetu. Hii ni kukosa tu ufahamu. Vitu kwani shetani naye ana vitu gani tena? Kuna vitu gani? Sema, sema vitu hivyo. Viatu, kuna raba mpya tulimnunulia, raba mpya. Anayetolewa pepo ni binti.
Kwa hiyo wanajiongeza kwa akili za kijinga, inawezekana alihongwa. Shetani huyu, kimbilieni viatu. Kwa hiyo wanaacha kutoa kwanza, vinafuata viatu. Labda zinaletwa hapa. Sasa toka, bado vingine. Na viatu vilifuatwa kama kilomita 1 hivi kwa mguu. Mpaka umekuja hapo, unajua hapo ni masaa mawili hata uisha sasa. Nini tena? Huku na hereni. Hereni zetu ziko kwenye sanduku. Hivi hii ni nini? Mamlaka ulionayo kweli wewe mchungaji unaijua? Kama huwezi kutoa pesa uache tu. Na wengine wanachemsha wanaambia sasa mrudishie akili zake, mrudishie akili zake, mrudishie akili zake, mrudishie akili. Yaani kwa hiyo mrudishie halafu pepo watoke au mrudishie wakae wote. Ukikosa kujua nafasi ulio nayo katika Kristo Yesu. Yesu hakufanya biashara hizi za kuuliza watu majina, nimetumwa na shangazi yake. Ulishaona wapi mambo kama haya? Tunatakiwa kumfahamu Yesu, tuwe na hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Tuwe na hekima na katika kumjua yeye. Nje ya hapo kanisa linaingizwa kwenye mazingira ya aibu. Ulokole zamani ilikuwa kama tishio fulani, kama watu walikuwa wanakimbilia. Sasa hivi ulokole umekuwa tukano. Kwa sababu vitu ambavyo vinapelekwa na ibilisi ndani ya watu hawa sasa ni vitu vya aibu tu, sasa ni aibu tu, ni aibu. Lakini hii yote ni kwa kukosa kujua hekima ya Bwana. Na hekima yetu ni Kristo Yesu. Yesu ndiye hekima yetu, ambaye ndiye pendo la Mungu, na pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu. Sisi ni wa Bwana. Kwani pepo akitaka kuondoka mpaka aage kwa kupiga kelele? Kwani adui yako mpaka akuage? Mmeshakosana naye mpaka akuage? Maana yake mkiagana bado mna mahusiano, mtarudiana baadaye. Pepo hatakiwi kuaga, hatakiwi atoroke baada ya mtu kuifahamu kweli. Ukifahamu kweli pepo, Yesu amesema mkiifahamu kweli mnakuwa huru. Maana yake mnakuwa mbali na vifungo vya mashetani na mapepo. Si ndio maana yake sasa? Wewe unamtoa pepo huyu mtu hata bado hajawa na kweli. Sisemi pepo asitoke kama umehubiri injili. Maana yake ile injili kwa sababu ni moto imemfyekelea mbali yule pepo. Nisizungumze habari za pepo, nilikuwa nazungumza habari za pendo la Mungu. Pepo kitu gani? Tunazungumza habari za pendo la nani? Tukifahamu pendo la Mungu katika maisha yetu, sisi tuko salama. Hello? Mimi nikomea hapa kwa sasa hivi. Komea hapa. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu, Pastor Caesar. Njoo lete maneno hapa. Zungumza maneno. Maneno ya Mungu ni chakula cha uzima. Karibu sana.
Wanasema pepo limtokapo mtu, hatufundishi mapepo. Yaani nimeona tu hicho kitu tukisema kwamba pepo limtokapo mtu linafanya nini? Linaenda huko. Alafu baadaye linafanya nini? Linarudi, alafu linafanya nini? Linatazama. Linatazama pale alipofanya nini? Alipotoka. Anatazama nini? Anatazama kuna nini? Kuna chochote kimeongezeka au ni patupu? Anasema akikuta ni patupu, anaondoka, anakwenda kutafuta wengine 7 wenye nguvu kuliko, alafu anarejea kwenye ile makao. Historia iliyorekodiwa huku inasema hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kweli pepo alitoka, na alipotoka hakupata ufahamu, hakupata kujitambua yeye ni nani. Pepo ametoka, lakini nyumba iko wazi, mtu hajui yeye ni nani. Kwa hiyo anajua pepo pale ni nyumbani kwake. Lakini kama yule mtu pepo ametoka alafu akawa amekaa mwenyewe mwenye nyumba, pepo angekuja angemkuta mwenye nyumba. Kwa hiyo pastor tangu mwanzo anazungumza habari ya kujifahamu. Maana yake ni kwamba ukijitambua, ukijifahamu, kwenye nyumba yako kuna jambo linatokea, kuna vitu vinaingia, kuna roho inaingia ndani yako, au lugha nyingine, kuna pepo linaingia ndani yako. Nikisema pepo maana yake ni roho.
Nikisema pepo maana yake ni roho. Kwa hiyo kujitambua, kujifahamu ni kitu cha msingi sana kwa mwana wa Mungu kuliko kawaida. Klabu pale Dar es Salaam, sisi pale tunapo kwenye ule ukumbi tunaotumia pale Dar es Salaam, sisi tunaita club. Inaitwa Grace Club. Pale klabu haijawahi kutokea tukakemea pepo. Na sio kwamba mapepo hayajawahi kuwepo. Mapepo yamekuwepo, ila mapepo yamekuwa yanatoroka. Alivyokuwa anasema hapa mtumishi, mapepo yanaingia lakini yanafanya nini? Kwa nini yanatoroka? Hakuna namna pepo linaweza kukaa kwa mtu ambaye amejifahamu. Yaani amejikuta. Paulo kuna mahala fulani anaongea na Timotheo, anamwandikia barua ya pili. Paulo anaandika barua ya pili kwa Timotheo. Anamwambia mtu anzie hapo tusome. Timotheo. Paulo anaongea kitu fulani. Ukipata Timotheo wa pili 2, nafikiri aliongea kwenye mstari wa 20 na kitu.
Tutasoma.
Ndio.
Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao.
Kama ikiwezekana Sasa hapa naomba tuelewane kitu kimoja, kwamba anasema ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu. Ili kama ikiwezekana, ili kama ikiwezekana Mungu, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu. Neno hili kutubu, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Kuijua kweli. Kwa hiyo kuna maneno hapa mawili: kutubu, kuijua kweli. Kutubu, kuijua kweli. Haya maneno yaweke hapo, tunakuja nayo sasa hivi. Anasema hivi, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata hawayafanyi mapenzi hayo, hata kuyafanya mapenzi yake. Kivipi? Kivipi? Yani neno wapate tena fahamu zao alimekuja mbele yake, lakini kuna neno kutubu. Kutubu maana yake ni nini? Kugeuka. Kugeuka. Sawa? Wapate, nataka tuende pamoja. Kikaa kimya misielewi kama tuko pamoja. Wapate kutubu, kugeuka. Yani niweke hivi, niweke kutubu. Kutubu sio Baba nimekuja mbele zako, mimi leo nimefanya bla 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 bla. Baba ninakuja mbele zako, natubu kwamba sitarudia tena, unisamehe. Huko sio kutubu. Huko sio kutubu ambako kunaongelewa hapa. Kutubu ambapo kunaongelewa hapa ni kugeuka katika namna hii. Nilikuwa naenda huko, alafu nageuka naanza kwenda huko. Kwa nini? Nimepata fahamu kwamba huku ninapokwenda napotea, natakiwa nigeuke niende huku. Anazungumza hicho kitu Paulo kwa Korinto. Tusome kwa Korinto alafu tutaenda Waefeso. Tuende kwa Korinto alafu tutaenda kwa Waefeso. Wakorinto wa pili mstari, Wakorinto wa pili 3, naomba nisomee kuanzia mstari wa 14, 15 na 16.
Nitasoma. Ila fikira zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo.
15.
Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji.
Sikiliza, naomba usikilize vizuri. Mstari wa 15 anasema, ila hata leo torati ya Musa isomwapo utaji uikalia mioyo yao. Sikiliza, anazungumza kila kwanza utaji tu, niongelee neno utaji. Neno utaji, utaji ni Kiingereza wanasema veil. Wanasema veil, veil maana yake ni pazia. Najua yote nyumbani tuna pazia. Pazia kazi yake inafanya kazi gani? Ha? Ha? Ehe, lugha nataka kuziba, nafikiri imekaa vizuri. Kuziba. Pazia kazi yake kuziba ili usione. Sasa anasema kila isomwapo Torati ya Musa. Yaani wakisoma hii Torati ya Musa wanapata nini? Pazia linakuja kuzibwa. Yaani mimi sasa hivi nikichukua tu sasa hivi nikifunua Torati, nikifunua tu hapa Kumbukumbu la Torati. Sawa na vizuri imefunuka yenyewe. Kumbukumbu la Torati nikianza tu kusoma, maandiko yanasema kwamba utaji unakaa. Utaji maana yake nini? Uzio unakaa mbele yangu. Pazia. Pazia linakaa mbele yangu. Pazia likishakaa mbele yangu, maana yake ni kwamba mimi hata kama ninatembea siwezi kufanya nini? Kuona. Kwa nini? Kwa sababu ya pazia. Anasema kila wasomapo Torati ya Musa utaji uikalia mioyo yao. Sasa hapo mimi nimeonyesha kwenye uso, kwenye moyo pia kuna kuona. Kwenye moyo kuna kufanya nini? Kuna exactly. Pastor, nashukuru sana. Macho, rohoni kuna macho ambayo kila unapofunua Torati ya Musa kuisoma, hakuna namna unaweza kuona kwenye macho ya rohoni. Lazima macho ya rohoni yapate pazia. Kwa hiyo unatembea ukiwa nini? Lugha, nipeni ile lugha ya wale wanaotembea ambao hawajui wanapoenda. Vipi? Unatembea ukiwa kipofu. Kwa hiyo anasema hata leo hii Torati ya Musa isomwapo uhitaji uikalia mioyo yao. Maana haikufunuliwa kwamba utaji ule uondolewa katika Kristo. Lakini sasa sikiliza hii scripture inayofuata. Nazungumzia kutubu. Nazungumzia kutubu. Sikiliza scripture inayofuata ya 16. Anasema hivi: lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana. Unasikia? Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji uondolewa. Yaani maana yake nini? Huku amesema kusoma Torati ya Musa, na ukisikia Torati ya Musa it's like Mungu. Si ndio? Yaani ni kama, yani ukisikia kanisani Torati ya Musa ikisema, watu wanasema huyo ni Mungu, huyo ni Bwana, huyo ni mfalme, huyo ni Bwana wa mabwana. Huyo, kwa sababu gani? Imesemwa Torati ya nini? Ya Musa. Lakini Paulo anawaambia Wakorintho, anawaambia hapana. Ninyi kila wanaposoma wale jamaa, kila wanaposoma Torati ya Musa wanakuwa vipofu, hawaoni. Ila wakati wowote wakimgeukia Bwana, maana yake nini? Wakiacha mwelekeo. Sasa naongelea ile mfano nilioutoa kwenda huku na kugeukia huku. Tuchukulie kwamba kuja huku ni kwa Musa, kwamba kila ninapomsoma Musa ninakuwa naelekea huku, namsoma Musa. Lakini wakati wowote nikiamua kusema no, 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 sitaki kumgeukia Musa, kumsoma Musa, nageuka nimsome Bwana, ule utaji unafanya nini? Unaondoka. Kwa hiyo uko kugeuka kunaitwa kutubu. Kunaitwa kufanya nini? Kutubu. Anasema tufanye nini? Ha? Tufanye nini? Anawaambia tubuni mpate kufanya nini? Kuokolewa is good, lakini anasema mpate kuiamini. Mpate kuiamini nini? Injili. Tubuni. Yaani maana yake nini? Hakuna namna unaweza ukamsoma Musa alafu ukaiamini Injili. Hakuna namna. Yaani hivi vitu haviwezi kukaa pamoja. Yaani hakuna namna unaweza kusoma Torati ya Musa alafu ukaamini Injili, haiwezekani. Kwa hiyo Paulo anaongea na Timotheo, anamwambia hivi, useme nao yamkini Mungu awape kutubu na kuifahamu kweli. Wakitubu na kuifahamu kweli wataweza kuondoka kutoka kwenye mtego wa nani? Wa Ibilisi. Ibilisi anakutega kwenye nini? Ibilisi anakutega kwenye usi. Kwenye usi. Usi inasikika vizuri. Usi ibe. Usi zini. Usi shuhudie jirani yako uongo. Usi tamani. Usi uwe. Yani vyote hivyo vinasikika usi, ila kwako ni mtego. Kwa nini ni mtego? Hakuna mwanadamu, yani kweli ni hii, kweli ni hii. Hakuna mwanadamu chini ya jua anayeweza kufanya usi. Yani huo ndio ukweli. Hajawahi kutokea na hatatokea ambaye ameweza kuzitenda usi. Hajawahi kutokea na hatatokea ambaye amewahi kutenda usi. Bible inasema katika Wagalatia, anasema hakuna mtu yoyote anayeweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Yaani maana yake nini? Maana yake ni kwamba hakuna mtu yoyote anayeweza kuhesabiwa haki kwa usizini. Hakuna mtu yoyote anaweza kuhesabiwa haki kwa usiue. Hakuna mtu yoyote hakuna, hajawahi kutokea na hata katokea. Sasa utatokaje kwenye hichi? Utatoka kwa kufahamu. Yaani kwa kufahamu, kwa kufahamu nini? Kwa kufahamu kweli. Na kweli yenyewe inatokea wapi? Inatokea kujifahamu wewe ni nani. Mara fulani kwenye Waefeso 4 anasema hivi. Nataka nitembee mle mle ambapo chumvi ya ulimwengu ilikuwa inapita. Waefeso 4 tunaisoma kila siku, ila leo tuiangalie hivi. Tunaisoma kila siku, lakini leo hebu tuiangalie hivi. Kuanzia mstari wa 11. Anasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa waalimu. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Halo, naongea na watakatifu hapa. Hebu nyosha mkono juu kama wewe mtakatifu. Amen. Sasa mimi niko hapa mwalimu, wapo hapa wachungaji, wako hapa manabii, wapo hapa sio nini, kwa kusudi moja la kufanya nini? Kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa nani? Wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Yote hii inatupeleka kwenye nini? Kufahamu. Lakini kumfahamu nani? Sio kufahamu aina ya mapepo, sio kufahamu mbingu ziko ngapi, sio kufahamu mida ya maombi na isiyo ya maombi, sio kufahamu, yani hivyo hivyo unaweza kufahamu, lakini sio pointi kubwa. Ila pointi kubwa ni kumfahamu nani? Kristo. Na utakapokuwa unamfahamu Kristo, in fact anakupeleka ujifahamu wewe. Yani anavyotaka sisi tumfahamu, yani anavyotaka tumfahamu yeye, in fact mwisho wa siku anataka wewe ujifahamu wewe, kwa sababu yeye ndio wewe. Mara fulani Yesu nani, mtu mmoja anaitwa Sauli Alikuwa ameomba barua kutoka kwa wakuu na makuhani aende mahala fulani akafanya mambo fulani. Akiwa njiani akatokewa na mtu mmoja ambaye akasema maneno haya. Sauli akimuuliza, ni wewe ni nani? U nani we Bwana? Alimwambia nini? Alimwambia ni mimi Yesu. Unaifanya nini? Unayeniudhi. Kwani Sauli alikuwa anamuudhi Yesu? Sauli alimpiga Yesu? Sauli alimkamata Yesu? Sauli hakumkamata Yesu, hakumpiga Yesu, hakufanya chochote. Ila alikuwa anamuudhi Yesu ndani ya wanafunzi. Kwa hiyo unapomfahamu huyu Yesu unajifahamu wewe. Kwa nini hivyo? Sikiliza huu mstari unaofuata hapa. Sikiliza huu mstari unaofuata. Sikiliza, nitasoma kuanzia 13. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Wewe kumbe issue nikiwa namfahamu, nikiendelea kumfahamu huyu mwana wa Mungu, kila ninavyozidi kumfahamu, kila ninavyozidi kumfahamu, mimi napanda cheo. Napanda cheo. Tumesoma kutoka imani hata imani hata unafika mahala, unafika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Yaani kwa lugha rahisi unakuwa nani? Guys, usiogope hapo. Kwa lugha rahisi unakuwa nani? Kristo. Kwa hiyo ufahamu tunaozungumza hapa unatupeleka kuwa Kristo. Naomba labda tusome tena. Inaweza ikawa na ukakasi. Anasema hata mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kumfahamu sana nini? Mwana wa Mungu. Ila hapa unajua inasikika kama tunamfahamu sana mwana wa Mungu ambaye ni Yesu. Kumfahamu sana mwana wa Mungu ambaye ni Yesu. In fact sio kumfahamu sana ambaye mwana wa Mungu ambaye ni Yesu. In fact kujifahamu sana wewe mwana wa Mungu, hata kufikia kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Kwamba ukisimama hapa, cheo chako ambacho kitaonekana mabegani, na akija Yesu mwenyewe akisimama na wewe pamoja, cheo chake ambacho kitaonekana mabegani viwe ni sawa. Yaani hapa amesimama Mesha, Kristo Mesha Kisiza. Hapa amekuja amesimama Kristo Yesu. Mabegani mwao renki zinakuwa sawa. Inasikika kama ni kufuru, lakini ndicho Mungu anataka tuwe. Hebu soma. Nisomee hapa kwenye mic hapa kwa ajili ya reference. Kiswahili ya kisasa. Hebu isome.
Anasema kazi hii inabidi iendelee hadi wote tutakapounganishwa pamoja katika lile tunaloliamini na tunalolijua kuhusu mwana wa Mungu. Lengo letu ni kufanana na mtu mzima aliyekomaa na kuwa kama Kristo, tukiufikia ukamilifu wake wote.
Amen. Tukiufikia ukamilifu wake. Hivi kuna kilichobaki hapo pastor? Ukamilifu wake wote. Sasa hakuna namna tunaweza tukaendea ukamilifu huo wa Kristo kama tutabaki kwenye utoto huo alikuwa anazungumza hapa pastor. Utoto wa kulialia, utoto wa ukitaka kulala tu unaanza damu za Yesu, sio zimefanyaje? Damu nafunika, damu nafunika, nafunika. Yaani we ulishawahi kuona Yesu wakati alifanya hicho? Sasa badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Yaani tunavyofanya vile vitu tunaonyesha ni jinsi gani hatujatambua sisi ni nani. Ninaga nasemaga huu mfano na ni mzuri sana. Hata leo Robi alikuwa ananiongelea huu mfano. Yaani imagine President Joseph Pombe Magufuli ndio rais wetu leo mwaka 2000 na in fact kesho anaapishwa tena. Si ndio? Kwa hiyo mwaka huu 2020 unaisha atakuwa yeye, mwaka ujao na mwaka mwingine. Sawa. Imagine tu kwamba ghafla watu wa usalama wa taifa wanamuona ameingia ofisini. Kafika pale anakuja anasema, jamani sasa nimekuja tuje tuangalie masuala ya ulinzi wangu. Kesho simesikia naenda nani Dodoma. Sasa ulinzi wangu ukoje? Embu mnielezeni, pale mtafanyaje? Anasema pale weka askari 10. Anaambia hiyo watatosha. Mwaga wale pale weka hivi, FFU wapange njia fulani. Imagine uone umuone rais amefika kwenye idara.
Ya usalama wa taifa. Yeye ndio anaanza kudirect sasa majeshi, pangeni haya haya kwa hivi, haya yakae hivi, haya sasa, afu muwe makini pale. Unajua pale ndipo wanakaa wapinzani. Muwe makini pale, pale wanaweza wakanifanyia vitu vibaya. Na nini? Eti watamuonaje? Naona huyu labda tumuite daktari wake. Tumuite daktari wake jamani, ili tuangalie, inawezekana amechanganyikiwa. Hajaelewa protocol. Hajaelewa itifaki za kirais zikoje, hajaelewa. Yes, umenena vyema. Hajaelewa itifaki za kiusalama wa rais zikoje. Ndio maana anakuja usalama wa taifa, anakuja kuhangaika kuhusu ulinzi wake. Lakini kwa sababu mheshimiwa rais anajitambua, yeye anasemaga ninakwenda sehemu fulani, imeisha. Ahangaiki, aongei na yoyote. Yeye ameshasema ninaenda sehemu fulani. Mkuu wa idara ya usalama wa taifa ameshapokea taarifa, ana relay ile information, anapeleka kwa wakuu wa usalama wengine wote wanaomhusu yeye. Mkuu wa jeshi la polisi anapewa taarifa. Akishapewa taarifa, IGP, hata IGP mwenyewe haendi barabarani. Ukitaka kujua protokali ilivyo, hata Inspector General wa polisi mwenyewe haendi barabarani, hata hapangi safu ya ulinzi. Na yeye ananyanyua tu simu au anatuma labda taarifa za kipolisi au nini, kwamba mheshimiwa rais atapita ruti yake iko hivi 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 hivi, atapita Morogoro, atapita sijui wapi wapi, atafika mpaka sehemu fulani. Wale wote wengine nao wanapokea taarifa, kila mmoja anampa taarifa mwenzie kutokana na ina kitu kinaitwa chain of command. Lakini yeye rais, yeye alisema tu naenda Mwanza, imeisha. Akiwa nyumbani kwake aanzi, ndio hayo unasema maombi ya kusema tunaweka damu ya Yesu, afanya wala aanze kusema leo wamekuja walinzi wangapi? Hebu nione vitabu mlio saini. Yani kwamba hana uhakika na ulinzi. Yeye anaingia kulala. Kwa nini? Anajua itifaki imezingatiwa yote ya ulinzi wake. Kwa nini? Anajitambua yeye ni mkuu wa nchi. Protokali zote za usalama wa mkuu wa nchi zinazingatiwa na idara zote zilizowekwa kwa ajili ya hicho. Hivyo ni vitu ambavyo viko hapa duniani na wamevikopi kutoka mbinguni. Kasomeni Biblia vizuri. Ukitaka kujua hizi itifaki zinavyofanya kazi, nenda kasome kitabu cha Enoch, The Book of Enoch. Usiwe kusoma wewe. Kuna idara za malaika mle ni hatari. Yaani kuna idara za malaika, yani wapo, ipo idara nzima ya malaika kazi yake ni kuangalia tu ujikwai. Ipo, yani ni idara nzima. Kazi yake ni kuangalia mtoto wa Mungu ajikwai, imeisha. Sasa imagine idara hiyo kubwa yote inayozingatia usalama huo wote ipo, wewe bado umeng'ang'ana na damu ya Yesu. Najifunika na damu ya Yesu. Najifunika na damu ya Yesu. Nini unajua kinakupeleka kujifunika na damu ya Yesu? Kwa sababu ya ufahamu ulionao kuhusu damu ya Yesu. Damu ya Yesu haifuniki watu, ila damu ya Yesu ilitumika miaka 2000 iliyopita kuondoa dhambi ulimwenguni. Bas, na baada ya hapo finish. Deal done. Haifanyi chochote tena. Yaani ilifanyika kuwa sadaka. Alafu ilifanyika kuwa sadaka ya milele. Kwamba wewe usishtakiwe milele. Ndio kazi iliyofanya damu ya Yesu. Sasa uweze ukachukua kitu ambacho kiliondoa sadaka milele, unataka chenyewe ndio kiwe mlinzi mlangoni. No, kile kitu ile damu ya Yesu ilikupa wewe nafasi ya kuingia kuwa mwana wa Mungu, ili itifaki hizi zote ninazoziongea za kimbingu za kiulinzi uhusike nazo. Kwa sababu kabla ya hapo ulikuwa uhusiki nazo, hazikuhusu. Kwa nini? Ulikuwa sio familia ya Mungu. Ulikuwa haupo katika pendo la Mungu, sio mwanafamilia. Lakini sasa hivi wanasema umenunuliwa kwa damu ya thamani. Damu imesha kununua, umeshaingia humu ndani. Sasa unatakiwa uanze kutembea katika namna ya walioko ndani. Alafu wewe uamini kweli mimi ni wa wale walioko ndani. Unapoenda kulala kweli mbingu ione kwamba wewe unaamini hicho. Sijasema usiombe, omba. Mshukuru Baba. Baba nitakushukuru kwa sababu nimekuwa na siku njema sana leo na nakwenda kulala. Asante kwa sababu Hata ulinzi unaouona sio ulinzi wa kawaida. Kuna mtu ni wa hatari. Kuna mtu mmoja aliwahi kumwambia baba, mfunue macho. Mfunue macho huyu. Hey, wanakuja, wako majeshi, wana silaha nzito nzito. Yaani ndio alichosema, tumekwisha kufa. Hivi mnaelewa hicho? Kwa nini? Wameona watu wanakuja na mafarasi na masilaha mazito mazito, na wao wako wawili tu. Mtumishi wa Mungu na mfanyakazi wake peke yake. Yule mfanyakazi ndio kaona, anapeleka taarifa kwa mkuu kule ndani. Anamwambia, baba, mfumbue macho apate kuona. Mfungue macho apate kuona. Hivi mnafikiri kile kitu kimeisha? Brother, unafikiri kile kitu kimeisha? Kipo leo. Hata mimi leo nakuambia ufunguke macho uone. Acha huo uoga. Acha huo uoga. Nataka tukae kama watoto kabisa ambao tunatambua kwamba sisi tumependwa. Unaona kama tangu tumeingia hapa tunaongea kupendwa. Nataka utambue kwamba mimi nimependwa. Nikiongea hivi mabinti, hata wakina mama ambao walikuwepo mabinti wakati fulani wanaelewa ninachokisema. Ile feeling, ile feeling, ile hisia ambayo anakuwa nayo binti akipendwa. Ile hisia ambayo anakuwa nayo binti akipendwa, alafu akiwa na yule anayempenda yuko naye, ile hisia aliyonayo. Hata kwa wanaume. Lakini ni kweli bwana. Ninachozungumza ni pendo la Mungu kwetu, limemiminwa kwetu. Yani anasema ametufanya sisi kuwa wanawe. Ni pendo la namna gani sisi kuitwa wanawe? Huo ndio ujumbe ambao tunatembea nao leo na hatutaubadilisha kwenu. Kufahamu tu hiyo, alafu vitu vingine vyote utaona vina fall, vinaingia kwenye nafasi yake, kwa sababu tu wewe umetambua. Bible inasema Warumi 8, tusome. Warumi 8. Warumi 8, tusome hapo kwenye mstari wa come on, 10 na tusome kuanzia 19. Warumi 8 kuanzia 19. Sikiliza hichi kitu. Sikiliza hichi kitu. Very funny. Kipo humu miaka yote. Kipo humu na kipo kwa ajili yenu. Kipo kwa ajili yetu. Warumi 8:19. Kwa maana, okay, nitasoma. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Halo? Viumbe gani? Viumbe gani? Vyote, imagine. Viumbe vyote, manake nyumbani kwako kuna kuku, nyumbani kwako kuna bata, kuna sungura, kuna mifugo, kuna mahindi shambani, kuna nini? Vyote vinasubiri wewe ufunuliwe kuwa mwana wa Mungu. Yaani kufunuliwa manake nini? Wewe ujitambue. Viumbe vyote vinasubiria wewe kujitambua. Kujitambua wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu. Ili iweje? Sikiliza. Viumbe vyote, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye alivyovitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru. Halo? Viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Upo, kuna namna kuku pale nyumbani, kuna namna kuku pale nyumbani wanaweza kuwekwa katika uhuru wa utukufu wa wana wa Mungu. Lakini endapo wewe ukajitambua, yani wewe umejitambua tu, kuku zinataga ovyo ovyo. Yani zinataga tu. Kwa sababu wewe umejitambua tu, Mbuzi zinapata double double. Kwa nini? Kwa sababu yani vile viumbe vimepata uhuru kwa sababu wewe umejitambua. Lakini haiwezekani hivyo vitu vyote vikapata uhuru wakati wewe hujajua hata mamlaka ulionayo, hujajua wewe ni nani. Unabaki kulialia wakati wote, unalialia wakati wote, mimi ni mwenye dhambi, wakati wote mimi si mwenye haki, wakati wote mimi ni kinyamkela tu, wakati wote mimi ni nani, mimi nitafanya nini, wewe ndio Bwana. Mimi ni mavumbi tu. Bible inasema kwenye Wagalatia, anasema hivi, wakati wote, wakati wote, Wagalatia 4 anasema wakati wote mtoto akiwa mchanga, akiwa mdogo katika urithi wa baba yake, sawa sawa na nani? Sawa sawa na mtumwa akiwa mtoto. Lakini anasema ijapokuwa ni bwana wa nini? Wa yote. Sasa utoto ni nini? Utoto ni hiyo hali wewe kujitambua wewe nani. Huo ndio utoto. Yaani usipojitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, huo ndio utoto. Kwa hiyo habari tuliyowaletea wana Mwanga kipindi hichi, upo wakati mwingine tutakuja tutaongea sasa kwa mapana marefu marefu, yani kwa details, kila kitu huko tutachambua kila kitu kilikuwaje, vilianzaje, vikawaje, vikaenda, vikarudi, vinahitaji kama tukipungua sana siku 5 kisiza. Tukipungua sana siku 5 comprehensive kabisa seminar. Tunazungumza haya maneno scripture kwa scripture scripture. Lakini leo jana na leo siku hizi mbili tumeongea tu swala la kujitambua kwamba wewe unapendwa. Yaani wewe umependwa, wewe umefanywa kuwa mwana. Kuna wimbo mmoja unasema ni neema ya ukombozi, si ndio? Nimefanyika kuwa mwana na nimefanya nini? Nimehesabiwa haki. Sasa hii haki ndio tunayoizungumza. Unaweza ukasema nimehesabiwa haki, lakini usiitambue haki yako. Ikifika wakati wa kuclaim, wa kutaka, wakati wa kuchukua kilicho chako hauchukui. Kwa sababu gani? Hujajitambua. Hujajitambua. Jitambue kwamba wewe umependwa na kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani miaka 2000 iliyopita kwa ajili yako wewe, ili kwa sababu moja tu, ili wewe pasiwepo mtu yoyote, iwe mbinguni, iwe chini, iwe wapi, popote, wa kukuweka kwenye hatia kwa jambo lolote la kimbingu. Sizungumzi sasa, maana hapo unaweza ukasema sasa, ukaenda hata polisi unasema mchungaji alisema hamwezi kunishtaki mimi, achani na mimi. Pastor ametangulia kusema, amesema kwa maswala ya kimbingu. Haya maswala haya ya Kaisari huku tumwachie Kaisari. Natakiwa tuwe raia mwema, ukae vizuri na watu, ubehave vizuri katika nchi ambayo Mungu amekupa. Ukipelekwa huko utashtakiwa kama kawaida. Ukipiga mtu utapelekwa mahakamani, watakufunga. Ukitukana hivyo. Lakini nazungumza habari ya mbinguni kwenye masuala ya, yani mbinguni namaanisha ulimwengu wa roho. Nazungumza habari ya ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho hakuna chochote chochote wala yoyote anayeweza kukuhukumu. Hakuna chochote wala yoyote anaweza kukuhukumu. Na hapo nazungumza na pamoja na watumishi wote waliopo duniani, hakuna hata mmoja mwenye mamlaka na uwezo wa kukuambia chochote cha kukuhukumu. Hayupo. Ndio maana ile damu kumwagika msalabani, ili tuwe na uzima, ili tuwe nao tele. Ndio taarifa tulionayo this time. Ndio taarifa tunayokuambia hiyo. Na baada ya kupata hiyo, vitu vingine vyote vinakuja. Kwa nini? Anasema utafuteni ufalme wa nani? Utafuteni ufalme wa nani? Wa Mungu na nini? Na haki yake. Na hivyo vingine vyote mtafanya nini? Sasa ufalme wa Mungu na haki yake ni nini? Kutambua kwamba wewe unayo haki, kwamba miaka 2000 iliyopita damu ilimwagika ikaondoa hatia yote ambayo uko nayo. Hivyo basi hakuna hukumu ya adhabu kwako. Hapo inakupelekea wewe kuwa na nini? Ufalme wa Mungu. Baada ya kuwa na ufalme wa Mungu, kila kitu kingine kina fall kwako. Kila kitu kinakufuata. Anasema na baraka hizi zitakufuata mpaka zikufanye nini? Zikupate. Kwa nini? Umepata tu ufalme wa Mungu.